Yes. Sasa leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kuomba msaada kwa Pi Core Team kwa watu wenye changamoto kama hizi hapa za KYC zao kukaa muda mrefu sana bila kuleta majibu. Maana unakuta mtu amefanya KYC muda mrefu sana lakini hata haileti majibu. Umeona? Kwa hiyo hii ni changamoto hii. Na vile vile baada ya kuelekeza haya nitaenda kuelekeza jinsi ya kutatua changamoto zifuatazo. Yes, changamoto nyingine ni hii hapa ya wallet kukaa inactive muda mrefu. Unajaribu kuactivate inagoma. Taelekeza jinsi ya kutatua hii changamoto. Na pia na jinsi pia ya kutatua hii changamoto hii, sawa? Na pia nitakuja pia kuelekeza hiki kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua watu wengi sana hiki, sawa? Sasa moja kwa moja bila kuchelewa tuanze na jinsi ya kutatua hii changamoto ya KYC kukaa muda mrefu sana, sawa? Sasa unachotakiwa kufanya inabidi uje uingie kwenye faili lako la Pi, sawa? Utaisearch hapo Pi. Yes, utakuja kuingia kwenye faili lako la Pi. Yes. Sasa ukishaingia hapa utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto, sawa? Utazigusa. Ukishazigusa utakuja kubonyeza hii sehemu ambayo imeandika support portal. Kwa hiyo utaingia, sawa? Ukishaingia hapa kwenye support portal inabidi ushuke kidogo huku chini, sawa? Utashuka. Sasa utachagua eneo kulingana na changamoto yako. Mfano, kama changamoto yako inahusiana na KYC, ina maana utakuja kubonyeza hapa kwenye KYC, sawa? Kama changamoto yako inahusiana na masuala ya wallet au Pi browser, ina maana utakuja kugusa hapa ili uombe msaada. Kama tatizo yako ni unajaribu kuforget password unashindwa, sawa? Ina maana utakuja kugusa hapa, yes, na kadhalika. Sasa kwa kuwa sisi changamoto yetu ni kwenye KYC, kwa tutagusa hapa, sawa? Kwa tuguse, maana sisi changamoto yetu ni KYC. Utashuka huku chini sasa. Haya, sasa hapa utakuja kujaza email yako mfano, sawa? Ngoja kwa mfano mimi hapa niweke email yangu, sawa? Ngoja niweke email yangu mfano kama mimi hapa yes, kwa mfano kama mimi hapa nimeweka email yangu, sawa? Haya, halafu hapa unaweka username yako. Mfano kama mimi ngoja niweke username yangu, sawa? Sawa, unaweka username yako. Haya, sasa hapa ngoja. Baada ya hapo sasa hapa unakuja kuweka tiki vitu ambavyo imesha verify, sawa? Kwa mfano kama umesha verify phone number unaweka tiki hapa, sawa? Kama umesha verify Facebook unaweka tiki, kama umesha verify email unagusa tiki, yes. Na kama huja verify chochote utagusa hapa. Sasa ukakuwa umesha verify na maana utaweka tiki hii sehemu tu hizi basi. Haya, huku kwingine achana nako, usiguse kabisa huku. Haya, baada ya hapo sasa kwa hiyo hapa nitaweka tiki, hapa nitaweka tiki, nitaweka tiki, sawa? Haya. Hapa atakuuliza unakumbuka password yako, sawa? Kwa hiyo utasema yes, utachagua yes, sawa? Kwa hiyo utagusa yes. Baada hapo hapa wanakuuliza hapa what is your countryship, ina maana unaweka nchi yako unayoishi. Kwa mfano kama sisi ni Tanzania, sawa, utaweka Tanzania. Haya, what is your country of residency ni Tanzania hapa hapa, sawa, utaweka Tanzania. Haya, simu yako ni aina gani? Kama ni Android unachagua Android, sawa. Haya, ni Android ngapi? Sasa hapa Hapa sasa kwenye kujua aina ya Android ina maana sasa inabidi utoke nje ya simu, sawa? Utakuja kuingia kwenye setting, sawa? Utakuja kuingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting unakuja sehemu iliyoandika about my phone. Yes, unakuja kuandika hapa about my phone. Kwa hiyo kama mimi hapa takuja hapa kwenye my phone, sawa? Kwa hiyo nitagusa, sawa? Haya.
Sawa. Ehe, kwa hiyo nitakuja kubonyeza hapa kwenye my phone au about my phone, sawa. Tafungua kama hivi. Kwa hiyo nitakuja kuangalia sasa. Kwa hiyo taarifa zote nitakuja kuzionea hapa, sawa. Kuanzia sizo Android nini, kila kitu nitakuja kukikutia hapa, sawa. Kwa hiyo Android yangu hapa nikiangalia, sawa. Nikiangalia ni Android 10, Android version ya 13, sawa. Yes, na vitu vingine. Kwa hiyo baada hapo nitarudi huko sasa, nitakuja kujaza. Kwa mimi hapa ni Android ngapi? Ni Android ngapi? Android 14, sawa. Kuna jaza hapa. Ha, fulani modo kama sikosei kwa sini. Haya, modo nadhani ni modo tena unaangalizia pale pale kwenye about my phone, sawa. Kwa hiyo naweka hapo najaza. Haya. Baada ya hapo pre application I cannot access file browser I cannot. Kwa sasa hapa unakuja sasa kuchagua tatizo ambalo kama unaona changamoto yako hapa haionekani hapa, sawa. Ah, sorry. Kama unaona kwenye hizi zilizoorodheshwa changamoto yako haiko, unakuja kuchagua kwenye nani, sawa. Ehe. Kwa hiyo kama tatizo yako haipo unakuja kugusa kwenye nani, sawa? Kama hivi. Haya. Unakuja tena kusoma when you submitting, unasoma pote, unaangalia kama hamna kinachohusiana na wewe unaweka nani, lakini kama kipo unachagua. Haya, unakuja tena kujaza huku. Ehe. KYC yako iko pending kwa muda gani? Sawa? Kama ukumbuki unabonyeza I don't remember. Kama unakumbuka ni before January hadi 2022 unaweka. Kama ni yes unaweka kulingana na unavyojua. Request for KYC pending KYC, yes. Sababu ni nini? Ni kwa nini iko pending? Unaweka sababu. Kama ulitumia kitambulisho ambacho sio unaweka hii. Kama ulichagua na kama sababu ni nyingine unaweka kwenye other. Yes. Baada ya hapo sasa na hapa tena unaendelea kujaza jaza. Sasa unajaza ambacho unaona kina ni sahihi. Yes, sawa. Unajaza kulingana na majibu yako, sawa. Sasa hapa sasa ndo nakuja kujielezea sasa. Sawa. Nakuja kujielezea sasa hapo unaandika. Ehe, yes. Kwa mfano kama mimi hapa nimeandika my KYC, yes, nimeandika hivi my KYC is pending for long time. Kwa hiyo hapa maana yake ni sehemu ya kuandika, yes. Hapo hapo unaandika help me please. Umeona? Andika help me, sawa, to solve this challenge. Yes. Baada ya hapo sasa unakuja kugusa hii sehemu ambayo imeandika browser hapa, sawa? Unagusa hapa. Sasa hapa ina maana unaenda sasa kuchukua nini screenshot yako, sawa? Ina maana hapo unaenda kuchagua ni screenshot yako. Sawa? Sawa. Ina maana ukishaweka screenshot yako hapa, sawa, baada hapo na send tayari utasubia sasa majibu yako na changamoto yako wataweza kuitatua Pi Core Team. Kwa hiyo ni hivyo tu.